Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuko hapa, mfukunyuko hapa.
Ukipigwa mkiwa mnapigana hakuna mtu kuingilia. Hiyo nzundi wa yaani kama mbele, kama Marekani.
Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza na kubwa zaidi. Ukiacha mafanikio mengine ya ambayo ni vitu vya kikawaida, pengine hata nisingefanya kazi hii ningevipata, lakini mimi naamini kwa ufahamu ambao ninao, elimu ambayo nimeipata kupitia filamu, ningekuwa kwenye vitu vingine nisingeipata.
Kweli.
Kwa hiyo faida kubwa ambayo ninayo kwanza ni elimu, na hiyo ndo ninaiprefer kwangu kama ni faida kubwa ambayo nimeipata.
Kubwa.
Au mambo mengine ya kwamba nasomesha watoto kupitia hii kazi na hiki, haya ya kawaida tu. Ningeamua kubeba zege nisingewasomesha?
Ni kweli. Ungewasomesha?
Ningewasomesha. Kwa hiyo naishukuru pia ndiyo hiyo kazi kwa kufanya hivyo, lakini faida kubwa ni ya elimu kunifanya kuwa na uwezo mkubwa wa kufafanua mambo, sababu mtu unapokuwa mtafsiri wa movie, actually ni kwamba lazima uwe na IQ kubwa sana,
Yeah. Yeah.
na lazima uwe na uwezo mkubwa sana wa kuwafanya maelfu mamilioni ya watu wakusikilize na wakuelewe kile ambacho unakifanya.
Okay. Unafanya.
Kwa hiyo
Una muda gani umeanza kufanya hii kazi mpaka leo hii?
almost 20 years nafika na zaidi nafikiri.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi nina miaka 36,
36, kwa maana umeanza kazi na miaka kama 10 na.
kama 14 hivi, 14, 15. Yeah, of course nimeanza kutafsiri filamu mwaka 2003. 2003 mpaka leo 21.
Una miaka mingapi?
36.
Wewe DJ 6 bwana.
Yeah.
Miaka 36.
Na miaka 36 tu, lakini nimeanza kutafsiri hizi filamu nikiwa mdogo sana.
Uko shule.
Yeah, of course. Yeah, ndo nimeongea kitu hapa kupata elimu.
Yeah.
Kwa watu ambao wananifahamu mimi kwenye masuala ya filamu, wanaamini nina elimu kubwa sana katika kusoma kwangu, labda shuleni, labda ujamaa na degree, labda amefanyaje. Lakini naweza nikawa na degree ya kwenye filamu, au kama ni diploma nikawa nayo huko kwenye filamu.
Okay. Mimi nimeshakuelewa tayari.
Ehe, lakini nishawahi kuambia watu nilijifunza kusoma na kuandika kwenye filamu, wakanikatalia wengi, lakini ni uhalisia.
Kweli?
This is true. Huu ni ukweli ambao sijawahi kusema kwa watu wengine, kwa sababu wewe ni mfukunyuku, ngoja nikufukunyulie. Mimi nilipitia changamoto kidogo ya maisha.
Ndio.
Wakati nimeanza darasa la kwanza na la pili, nafikiri ilikuwa kama 95, 94, 95, miaka hiyo 95, 96. Nakumbuka enzi hizo, ili uingie darasa la kwanza unashika upande mmoja kwenye sikio.
Ndio.
Ehe, nilipofanikiwa kushika sikio nilikuwa najua jua kusoma kidogo kwenye ule ujanja ujanja kulingana na jinsi ambavyo nilivyokuwa napendwa mimi na watu kwetu nikiwa mdogo. Yule mtoto mwenye vidole sita ndio akakufinye.
Afu kweli nimeona hiyo kitu.
Ehe. Kwa hiyo hivi vidole vyangu
Bwana, hebu ngoja kwanza. Unajua DJ bwana unanichanganya. Hebu ni kweli bwana. Bwana ndugu mtazamaji, ujue kweli bwana kidole gumba kinapacha hiki.
Ehe. Kwa hiyo watu walikuwa wanakuja nyumbani.
Sasa umeona hii? Kwa tafsiri ya watu wengine, huyu mtu ni ana hela sana.
Mwenye hii.
Yaani kama hana basi atakuja kuwa na hela sana.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Afu ni mkono wa kulia uje.
Unaona? Eh bwana, Mungu ana maajabu.
Wasio wakanikata.
Wasije?
Wakanikata.
Ehe.
Bado sina kitu.
Mhm.
Yaani ni kwamba nilipitia changamoto ya maradhi.
Mm.
Nilikuwa naumwa na nilipelekwa kila hospitali, hamna maradhi, wazee wakahangaika sana tu hospitali huku na kule.
Mm.
Daktari mmoja akasema huyu bwana labda ngozi yake imeoza, yani nilikuwa napata vidonda, naweza nikapitia changamoto kwenye ulimi hata miezi mitatu siongei, sitoi neno lolote, ulimi umepasuka katikati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nina hiyo changamoto ya kwamba naumwa, kwa hiyo siwezi kwenda shule.
Mm. Shule. Okay.
Kwa hiyo darasa la kwanza na la pili ndo ambalo nilisoma.
Oh.
Baada ya hapo nilitolewa nilipokuwa naishi, nikaletwa sehemu nyingine, nikapelekwa Arusha, sehemu moja inaitwa Majengo.
Mm. Mm.
Kipindi hicho nafikiri ilikuwa ndo inanyesha mvua ya El Nino ile. Kwa wale ambao wanakumbuka, ilikuwa mafuriko mengi sana, na hicho kilikuwa ni kipindi cha njaa sana kwa watu ambao wanaishi vijijini, kati ya 97 hivi.
Ndiyo. Ilikuwa mwaka gani? Ya, nakumbuka. Ya, ilikuwa na njaa sana, nakumbuka tulikula mboga za ajabu ajabu kweli kweli kipindi kile.
Unakula mboga za majani na uji.
Ya, na uji tu au mihogo ile alafu hivi.
Aha. Watoto wadogo hawezi kuelewa hii.
Ah, bwana, kipindi kile.
Fukunyuku.
Kipindi kile, mihogo ile inachemshwa ile. Ukirudi shule unakuta mihogo imechemshwa, alafu unaambiwa hiyo ni siki, wametia ndimu na chumvi na maji, yaani ndio unakula na uji.
Basi unakula na uji. Sasa hiyo ndo nilipata hiyo changamoto.
Ai.
Kwa hiyo nikawa sijafanikiwa kwenda shule tena kusoma. Nilikuwa nakaa na kaka yangu, nilipitia changamoto nyingi. Sasa baada ya kupona sikufanikiwa kupelekwa shule au kwenda shule tena.
Mm. Mm. Tena.
Nakumbuka kuna mwanajeshi mmoja alinipa mtaji wa kununua vijiperfume fulani hivi pale Majengo, kwa sababu yani mi sehemu yoyote ambayo nilikuwa nakwenda mi ni kipenzi cha watu, nakubalika kwa sababu tu ya ile ana vidole sita, kwa hiyo mtu anaona ni kitu.
Mm. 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 Unakubalika. Kikawaida ndugu mtazamaji, watu wa design hii wanakuwa na makarama. Makarama, watu wanapendwa sana. Yaani hiyo ni kawaida. Kama wewe unajiona una vidole sita, basi pambana. Kwa sababu huwa mna hulka ya kupendwa, alafu huwa mna makarama sana. Mm.
Kwa hiyo nikawa niko pale nikawa nafanya kazi ya kuuza viperfume vidogo vidogo vile, nakumbuka soko la Mbauda pale.
Mm, mm. Mm.
Lakini kimaliza ile jioni ile naingia kwenye mabanda ya video. Kuna mabanda ya video yalikuwa pale kuangalia movie.
Mm. Mm.
Kuna kaka yangu ambaye naye ni mtafsiri anaitwa Abdul DJ, wao wanamjua kama mnyama mkali.
Mm. Okay. Mnyama mkali.
Ya, kwa hiyo naingia pale kwa mnyama mkali, anacheua pale, maana kitafsiri lazima acheue enzi hizo, alafu aseme shemeji yenu amenipikia kuku leo pale Mbauda pale.
Mm. Arusha.
Arusha hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ile miaka tukaenda, baadaye nikawa nimehamia Unga Limited huko kwa wababe sana.
Okay.
Miaka hiyo kulikuwa na matukio mazito.
Bwana, nilienda Unga Limited. Unajua tofauti na utangazaji, mimi ni director actually.
Sawa sawa sawa.
Nilichukuliwa mimi nikaenda kule, kuna movie hiyo bwana, sehemu hiyo Unga Limited, dakika 2 maaskari hawa hapa.
Ehe. Sasa enzi hizo wakati mimi niko kule nimehamia kule, kuna mitaa ambayo askari walikuwa hawajawahi kufika.
Mm.
Ziko siku nyingine tukipata nafasi zaidi nitakuelezea kuhusu kiundani zaidi kuhusu Arusha, kwa sababu pia ni hivi karibuni nilikuwa nikiona watu wanaongelea, kuna mtoto alifanya matukio makubwa kule Arusha kwenye mitandao ikasikika, watu wakaongea, nikawa nasema sababu kati ya wale ni katika wale watoto ambao mimi nawajua, yani ehe, nawaona.
Okay. Tutaenda. Mm. Ah, okay. Mm. Yeah, okay. Okay. Mm. Unawafahamu, wanakuwa unawaona.
Watu wakasema Arusha wanatishiwaje na katoto kadogo kama haka?
Eh.
Nikasema kuna vitu haviko sawa kuhusu Arusha, kuhusu Unga Limited, hata kuhusu mtaa aliotoka.
Okay.
Mtaa unaitwa Mbugani, kule kuna watu wana majina ya wanyama.
Oh.
Nyinyi mmekuja kuwajua kina Simba, kina Diamond hao, eh?
Eh, eh, eh.
Lakini kule kulikuwa kuna mtu anaitwa Simba kuanzia 2000. Kuna mtu anaitwa Tembo kuanzia miaka hiyo. Kuna kina Sungura walikuwepo kuanzia miaka hiyo, na ni ndio wababe na wababe. Kuna mtu anaitwa Wabasi Arusha, Sasa huko Unga Limited watu hawajui hivyo vitu.
We. Hawajui hilo.
Kwa hiyo wakae vizuri. Siku nyingine tukipata nafasi tutaongea.
Tutaongea hapa hapa kwenye Mbea wa Mtaa.
Kwa hiyo baadaye kule Unga Limited nikawa nasimama nje kwenye banda moja hivi. Sikiliza, kuna DJ mmoja alikuwa anaitwa Jabiri. Yaani yule akitafsiri unapata ladha hata kama huoni movie. Umekaa nje.
Unaona utamu wa movie.
Kwa hiyo mimi nikawa tu ni mtu wa movie, movie, movie. Baadaye sasa ilipofika 2002 nikawa mimi ndo napokea pesa kwenye lile banda ambayo anatafsiri yule Jabiri yule.
Jamaa. Umbea ndio jadi yangu.